Tunapoendelea kujitayarisha kuendelea na ibada yetu, nitaimba wimbo wa kuabudu, Unastahili Kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili. Wastahili Bwana Yesu, wastahili. Wastahili Bwana kwa maisha yetu. Wastahili Bwana, wastahili, wastahili kwa yale unayotenda. Wastahili, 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 unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, oh, wastahili Bwana, oh, wastahili, oh, wastahili, unastahili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu mbele yangu. Acheni kutenda maovu, jifunzeni kutenda mema. Njooni tupande mlima wa Mwenyezi Mungu apate kutufundisha njia zake, nasi tuishi kadri ya mwongozo wake. Kanisa, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo, na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Kwa pamoja. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Uturehemu, ee Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kuhuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Kwa ajili ya huduma ya neno.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Somo la kwanza linatoka katika Agano la Kale, Zaburi 103. Somo la kwanza linatoka katika Agano la Kale, Zaburi 103. Kwa uwezo wa Bwana nitaanza kusoma. E nafsi yangu, mhimidi Bwana, naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhila zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako akarejezwa kama tai, ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake ni kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe haliko, na mahali pake hapata lijua tena. Bali fadhili za Bwana zina wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana. Maana wale washikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Mhimidini Bwana, enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Mhimidini Bwana, enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Mhimidi Bwana, enyi matendo yake yote, mahali pote pa milki yake. E nafsi yangu, umhimidi Bwana. Somo la pili linatoka katika Luka Mtakatifu, Agano Jipya, Luka Mtakatifu mlango ni ule wa 17. Luka Mtakatifu mlango wa 17 kifungu cha 11 hadi 19. Somo la pili linatoka katika Agano Jipya, Luka mlango ni wa 17 kifungu cha 11 hadi 19. Kwa uwezo wa Bwana nitaanza kusoma. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, utuhurumie." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, "Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Na hili ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Basi tusalimiane hewani ikiwa unasikia sauti yangu. Haleluya. Asante sana. Basi kwa majina bado nabaki kuitwa Omondi Wycliffe. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, mimi ndiye bado katibu mkuu wa parokia ya StLuke's Makupa. Haleluya. Basi kabla sijaendelea mbali, ningependa Nichukue nafasi hii kutambua uwepo ya wale ambao wamejiunga na sisi kwa mara ya kwanza kwa ibada yetu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, tafadhali kwa unyenyekevu ningekuomba uweze kusimama ili sisi kama familia ya Wanaluka tuweze kukaribisha rasmi. Haleluya. Inaonekana sisi sote ni wenyeji. That's great. Basi ningependa kutambua uwepo wa Mama Archdeacon wetu ambaye yuko likizoni. Mama, karibu na Mungu akubariki. Pia nichukue nafasi hii kushukuru ushirika wa Getsemane. Hao ndio walikuwa kwenye zamu wiki inayoisha, na kusema kweli waliweza kufanya kazi nzuri. Basi tuwapigie tu makofi kwa ishara ya kuwa tunatambua ile kazi nzuri ambao waliweza kufanya. Wiki inayokuja ushirika ya wanarika ndio watakao kwenye zamu, na sisi kama wazazi ningewasihi tuweze kusimama na watoto wetu tukionyesha ile njia ambayo inafaa wapitie. Baada ya ibada hii, kanisa itatembelea familia ya marehemu Mama Stella Mjawasi ambaye aliweza kutuacha wiki inayoisha. Basi sote tunaombwa tuweze kubaki nyuma baada ya ibada ili tutembee kama familia moja, tumtembelee familia ya marehemu Mama Stella Mjawasi. Vile vile ningependa niwakumbushe ya kuwa kutoka kwa meza ya kina mama kuna kalenda ambao wanauza kwa shilingi 300. Mwenyekiti ya Mothers Union sijui kama yuko, mwenyekiti ndio yule pale. Basi wana kalenda ambao wanauza kwa shilingi 300, na maelezo zaidi unaweza kutembelea ofisi yao nawe utapata kusaidika. Wiki kadhaa zilizopita tulipewa zile tunaziita piggy bank boxes, zile ambazo tulipewa ili zitusaidie kujitayarisha kwa ajili ya shukrani ambayo itafanyika tarehe 4 Disemba. Basi tunakumbushwa tuweze kujiandaa na kuzirudisha tarehe 4 Disemba, siku ambayo tutakuwa na the Great Thanksgiving. That will be the second greatest Thanksgiving that we are going to have this year. And I want to believe that we all have a lot of testimonies on what God has done unto us throughout this year. Kwa hivyo tujitayarishe na tuombe kwa ajili ya hii. Kumbuka mchungaji wetu Leonard Gunga, Reverend Leonard Gunga, adui wa pepo, ambaye alianzisha hii mambo ya piggy bank boxes, atakuwa na hiyo siku atakuwa anaachilia baraka za mwaka wa 2022. Usikose. Ambia jirani yako usikose. Usikose. Asanteni sana. Ibada ya Karoli ya parokia hii itafanyika tarehe 11 Disemba na sote tunakaribishwa. Vile vile ningependa niwakumbushe ya kwamba Baba Askofu bado anatualika kwa chakula cha jioni cha kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi ya Ukumbusho House, na hiyo itafanyika tarehe 2 Disemba pale Memorial Cathedral Grounds, na bado tuna kadi tele pale kwa ofisi, na kumbuka tulisema ya kuwa kila kadi inaenda kwa shilingi 3,500. Basi kama hujapokea chako, ningekuomba upitie pale ofisini ili uweze kuchukua moja. Kuna mafunzo kwa wale ambao wanajiunga na Kama na Kayo. Tafadhali tukumbuke ya kuwa classes are ongoing, so tusikose. Na vile vile kwa wale ambao wako tayari wana hamu na nia ya kujiunga na kikundi cha Mothers Union, unakumbushwa ya kuwa unaweza ona afisi ama Chairperson, mwenyekiti ambaye atakupa maelezo zaidi. Mamangu, naomba usimame ili wajue, kuna wale hawajui Mothers Union chairperson ni nani. Huyo ndio mwenyekiti wa Mothers Union. Ikiwa una swali yoyote kuhusiana na kujiunga na Mothers Union, tafadhali unaweza kumuona. Pia mniruhusu niwaletee habari. Ushemasi mkuu wa Kilindini, ushemasi mkuu wa Kilindini pamoja na vijana wao wametayarishia mkutano wa hadhara wa kuabudu na kuomba leo saa 8 adhuhuri. The Kayo Kilindini Archdeaconry wameorganize a very beautiful rally that will be taking place at exactly 2 p.m. today after the service. If you want to go before your Lord, today is the day. We are going to have a wonderful preacher and several artists who are going to bless us with good songs, praising and praises and worshiping songs. Kwa hivyo tusikose. Najua saa hizi watoto wengi wamefunga shule. Wewe kama mzazi, ongea na yule mtoto wako, kuna kitu anaweza pata hapa leo. Manake hii ni affairs ya vijana, na yule mtoto wako ni kijana, usimfungie nyumbani, mwache akuje hapa leo. Haleluya! Na hata sisi wazazi tunaalikwa tukuje tuone vile watoto wetu wanaabudu Mungu na kumtumikia Mungu wetu. Pia kwa niaba ya kanisa na uongozi wake, ningependa kurudisha shukrani kwa wale maharusi wetu wa jana. Ilikuwa harusi ya kutamani. Kwa wale walikosa, nakwambia ilikuwa harusi ya kisawa, na bado tumeongea na mchungaji na amesema ataendelea na program kama hiyo. Kwa wale ambao walifunga ndoa na haijalalishwa kanisani, msiwe na wasiwasi. Bado kuna programs mingi ambazo zitaandishwa na sote tutakuwa tunajumulishwa. Baada ya ibada tutakuwa na kipindi kidogo cha shukrani kwa Mr. and Mrs. Sangale pamoja na familia ya Baba Kanisa. Matoleo ya wiki iliyopita kwa ibada ya saa 4 tuliweza kupata shilingi 61,196, 61,196, na kwa jumla tuliweza kupata 194,194,831. Kabla sijaketi, najua mchungaji wetu yuko leave, na msione ni kama sasa kuna mtu wa kumfikia, bado yuko. Ukipiga simu yake utampata, na ukimkosa mchungaji Gunga na Reverend Juliet wako watakuhudumia. Asanteni sana na Mungu akubariki, muwe na wiki njema. Thank you so much.
Tangazo la ndoa. Natangaza habari za ndoa takatifu kati ya Stephen Wima Anunda wa kanisa hili la Mtakatifu Luka hapa Makupa. Ni mtoto wa Manase Anunda. Msichana ni Agnes Nyambura, Saga wa kanisa hili la Mtakatifu Luka Makupa, na ni msichana ama ni binti ya Julius Msaga na Mary Mkandoe. Mtu yoyote mwenye sababu yoyote ambayo anaweza ikaithibitisha watu hao wawili wasiungamanishwe katika ndoa hii aseme sasa, maana hii ni mara ya pili ya tangazo hili. Haya, wale ambao wako tayari na matoleo ya sehemu ya 10 basi wanaweza wakasimama ili tuweze kuomba pamoja. Tafadhali. Wale wote ambao wamejitayarisha kwa fungu la 10 basi wanaweza wasimama. Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakutukuza kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Tunakupenda maana ulitupenda upendo usio na kifani hadi kutoa uhai wako kwa ajili ya mwanadamu pale Kalvari. Tunakupa sifa na utukufu, tunasema ni asante. Mungu wa mbinguni, katika maandiko umesema, leteni zaka kamili ghalani, muwe na chakula cha kutosha katika nyumba ya Bwana. Na ukaahidi kwamba nijaribuni kwa njia hii, muone kama sitafungua madirisha na milango ya mbinguni na kuwamwagia baraka tele, hata kusiwe na nafasi katika nyumba na ghala zenu. Mtumishi wako na wajakazi wako wamesimama na mafungu yao ya 10 na wasongeza mikononi mwako, ili Mungu wape ushuhuda kulingana na maandiko matakatifu vile yanavyonena. Baba, mfalme wa amani, uliyetuahidi kwamba tumekuibia zaka na dhabihu, na Mungu anataka kujiondolea katika laana hiyo ya kukuibia wewe, Mungu wa mbinguni. Ninanena baraka katika maisha yao, nanena baraka katika nyumba zao, nanena amani na utulivu katika familia zao. Roho wako Mtakatifu akawafunike na damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, Bwana, ikatende miujiza katika maisha yao. Kuna wengine Mungu hutoa fungu la 10 kupitia kwa mtandao, ninawaleta mikononi mwako, kawanyoshee mkono wako wa neema, mkono wako wa utulivu. Mungu wa mbinguni, yeyote ambaye anapitia magumu, acha Mungu fungu hili la 10 likaweze kuwa suluhisho katika yale yote ambayo anayawaza Bwana na kuyatamani. Tunakupa sifa, tunakupa na utukufu, maana peke yako unastahili. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Tupate kusimama sote. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ningependa leo tukumbushane tu sababu zile zinaweza zikatufanya hakika tutoe shukrani zetu za dhati. Jinsi tumesomewa katika Zaburi ambacho nitatumia, nimeangazia tu mambo machache ambayo inaweza tusaidia tujue kwa nini tunakuja kumtolea Mungu shukrani. Ya kwanza, njooni wapendwa, tumtolee Mungu shukrani kwa ajili ametuponya. Tukiangalia kitabu cha Luka Mtakatifu, kuna wale wagonjwa ambao waliponywa, lakini miongoni wao si wote walirudi kusema asante. Lakini nikiangazia kiundani ugonjwa, nimekuja kugundua ya kwamba sio wale tu wamelazwa hospitalini ni wagonjwa. Hakika miongoni mwetu kuna watu kadhaa wanatembea na ni wagonjwa, lakini ni wagonjwa wa roho, spiritual diseases. Uko mzima kabisa, hata ukipimwa pressure iko sawa, sukari iko sawa, lakini wewe ni mgonjwa. Uko na ugonjwa ya kutosamehe, hiyo ni ugonjwa. Uko na ugonjwa ya chuki, inaharibu moyo wako. Moyo wako ina pump hadi ambayo haistahili kwa sababu ya chuki. Hadi dada yako ambayo umezaliwa tumbo moja alikukosea, umekataa kumsamehe, kwa hivyo ni chuki sasa inaendelea. Wapendwa, huo ni ugonjwa. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunasema tu hawa lepers walikuwa na ugonjwa, ngozi yao ilikuwa inakaa fulani, lakini hata sisi tunatembea na ni wagonjwa ambao tunastahili tuponywe. Jichunguze nami nijichunguze. Ni ugonjwa aina gani inakataa kutoka miongoni mwako? Sijui wewe ni ugonjwa aina gani? Sijui kama ni kutoshukuru. Mwenzako akikutendea maovu utarudia. Tuko Novemba, umerudia tangu Februari. Unajua yule alinikosea Januari na tuko Novemba. Huu ni ugonjwa ya kutosamehe. Kwa hivyo unatembea, lakini wewe ni mgonjwa, si wa mwili lakini wa kiroho. Huyu Mungu wetu tunaambiwa, ukisoma mstari wa 3, Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Kwa hivyo haya magonjwa ambayo tunaongea juu yake, tunaweza tukasamehewa, tukapendana. Kila mara tunahubiriwa, mbona tupendani? Leo hata tunaambiwa saa 8 tunastahili kwenda pale, lakini kwa ajili upendo umepungua katika miongoni wetu. Huo ni ugonjwa. Upendo kuna kiwango Mungu alituonyesha upendo inastahili ifike, lakini unapata Wakristo upendo wao umepungua. Kwa hivyo ni vizuri uponywe ifike kiwango ile inastahili. Kama wewe ni kusahau tu, huu ni ugonjwa. Unapata imetangazwa ushirika iko kwa dada fulani, alafu baadaye ukikutana, dada, ni vile mambo ni mengi, nilisahau. Huu ni ugonjwa na inastahili iponywe. Kuna wale unataka kuwabariki na M-Pesa, anakwambia dada, usitume kwa hiyo namba, hiyo kuna fuliza, ngoja nikupe hii. Ugonjwa ya fuliza, huo ni ugonjwa. Kuna yule hata saa hizi simu ikilia nyumbani anaambia mtoto, hebu chungulia ni nani anapiga, kwa sababu ni madeni yanakufuata. Unataka kujua ni nani, utaambia mtoto mwambie mami ametoka, kwa sababu ni madeni yamekuzunguka. Ugonjwa wa madeni inastahili iponywe. Ukitoa shukurani, hakika umwambie Mungu na kuja kutoa shukurani Jumapili, unajua ugonjwa yale anatembea na mimi, si kusahau, si kusema asante, sio kuchukiana, sio kutoridhika. Yaani wewe hakuna kitu inakufurahisha. Januari to Disemba hujafurahishwa na jambo. Hiyo ni ugonjwa. Au ugonjwa tunaambiwa ya kwamba anatuponya. Kwa hivyo tunaweza tukamtolea Mungu shukurani kwa ajili ametuponya na kwa ajili atatuponya. Kuna wakati labda haujaponywa, lakini ukiamini ya kwamba huu ugonjwa Mungu ataniponya.
Ponya. Kila mmoja wetu hapa ako na upungufu wake. Huu upungufu wako ndio inaita ugonjwa, ambayo ukitolea Mungu shukurani, huo upungufu unaweza ukaponywa. Sijui lako ni lipi, lakini we mwenyewe ukijichunguza utapata, hakika udhaifu wangu kumbe ni ugonjwa, kumbe nikitolea Mungu shukurani huu ugonjwa unaweza ukaisha, na uwe na tumaini na uamini ya kwamba inaisha. Na katika jina la Yesu Kristo, hakika ukileta shukurani ya kwamba uponywe ugonjwa, hautavuka nao mwaka mwingine. Utawacha katika jina la Yesu Kristo the year 2022. Uvuke mwaka na mzigo nyepesi. Tumebeba maugonjwa nyingi sana mwilini, kiroho, kimawazo, mambo tu yako tu ujielewi saa zingine. Hayo ni magonjwa yanatupata wapendwa, na tukiamini ya kwamba tukitoa yanaweza yakaisha. Hakika njoo na shukurani, umtolee Mungu aweze akakuponya. Ukisoma kitabu cha Isaya, Isaya 53 verses 5. Isaya 53 mstari wa 5 inasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mbona tunatembea na ugonjwa na tunaambiwa kwa mapigo kwake sisi tumepona? Kwa hivyo utakapotoa shukurani, amini ya kwamba umepona, ya kwamba hakika kiliisha msalabani, mimi sitarudi na huo upungufu. Haya magonjwa hayatakuwa yanatembea na mimi, kwa sababu kwa ajili ya mapigo ambayo alipata msalabani, mimi nimepona katika jina la Yesu Kristo. Sitatembea na ugonjwa tena, sitatembea na madawa tena. Wengine wamejibandikia madawa, hata ugonjwa nasema huu ugonjwa wangu. Mungu akubariki na ugonjwa mpendwa. Imefika kiwango hicho ya kwamba mtu anatembea na madawa anasema huu ugonjwa wangu, tunalikataa katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba ugonjwa unaponywa katika jina la Yesu Kristo. Alipigwa ili tupone. Amini tu, leta shukurani ya kusema ni asante, mimi naamini utaniponya. Jinsi maandiko inasema ya kwamba tukitoa shukurani, jambo la kwanza atatuponya, na la pili ya kwamba ametuzingira. Tutatolea Mungu shukurani tarehe 4 kwa sababu ametuzingira, na ametuzingira na upendo mkuu. Ukisoma mstari wa 4 inasema hivi, Zaburi 103 mstari na 4 inasema hivi: atakomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Ya kwamba kuna rehema ambayo Mwenyezi Mungu anatupa ambayo si hakuna jambo tumemfanyia. Huwezi ukasema kuna jambo umefanyia Mungu ndiposa anatutia fadhili na rehema zake. Ametuzingira na upendo mkuu, ametuzingira na huruma na rehema zake. Jiulize, wangapi wanatamani wangekuwa mahali huko? Kwani wao wamefanyia Mungu nini? Makosa gani? Hawajatenda makosa, lakini uko mahali uko kwa ajili ya fadhili na rehema za Bwana. Kwa hivyo hilo ni jambo tosha ya kuja kumpatia Mungu shukurani, kwa sababu ametuzingira, ametuzingira na fadhili na rehema zake. Kwa hivyo hakuna jambo lingine tunaweza tukasema hakika mimi niko mahali niko kwa ajili ya nguvu zangu. Hapana, tuko pahali kwa sababu ya rehema zake. Hilo ni sababu tosha ya kuja kumpatia Mungu shukrani kwa ajili ya upendo mkuu na huruma zake, ambazo hakika upendo wa Mungu tunaambiwa inaenda chini chini zaidi, yaenda juu, yaenda ng'ambo. Yaani wewe miezi 3 waweza toweka, hata wazazi wako humpigii simu, huwajulii hali. Yaani wewe kwa miezi 6 waweza amua sitaingia kanisani, nikae tu nione ni nani atanipigia simu, kwani ni lazima? Yaani kwa miezi kadhaa waweza amua tu mafanye tu mambo yako, lakini Ukija kanisani kwa ajili ya rehema zake, hakuna hata yule atakuuliza umekuwa wapi, umekuwa ukitenda maovu gani, hata hakuna. Atatupokea sisi sote kwa ajili ya rehema zake, kwa ajili ya upendo wake mkuu. Sio kama kazini au kule nyumbani utaulizwa vipi, mbona, naeleza. Hapana. Mungu wetu ni wa rehema. Jinsi umekuwa hivyo, ukija kwake tena atatupokea na mikono yake miwili, atuonyeshe upendo wake mkuu. Hili ni jambo la busara kumtolea Mungu shukurani kwa ajili ya upendo wake. Ametuzingira, mambo mengi yangetupata huu mwaka, lakini kwa sababu ametuzingira na rehema zake hatujapatikana na hayo majangwa. Wewe jiulize, kuna wale wewe tayari umeoga ukabakisha maji, zingine ukamwaga huko ukamwaga hata ushughulike, lakini kuna wale wanatamani hiyo maji. Ni tumtolee Mungu wetu shukrani ya rehema, tumwambie Mungu asante kwa upendo wako mkuu. Nimekuwa hivi lakini bado wewe wanipenda. Wakati nakimbia nafanya haya makosa bado wewe wanipenda. Tumtolee Mungu shukrani kwa ajili ametupenda kwa vyovyote. Hakuna binadamu atakwambia, "Hey, wewe nitakupenda tu hata kama uko hivi na hivi." Hata mtoto wako akifanya maovu unampatia punishment, lakini Mungu wetu wakati wowote, hata leo hii ukija umweleze, mwambie tu Mungu, mimi nataka niende nikutolee shukrani ya upendo. Unanijua, umekuwa ukinizingira, umenitetea, nimepitia mambo magumu, lakini umesimama na mimi, naenda kukutolea shukrani. Jumapili ijayo utayarishe shukrani zako ukiambia, hakika nimeona rehema zako, nami nitakutolea. Ukisoma hata Zaburi 35 hapo nyuma, kuanzia mstari wa 27 hadi 28. Zaburi 35 mstari 27 hadi 28 nasema hivi: washangilie na kufurahi wampendezwao na haki yangu, naam waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Tumtukuze Bwana hata kabla mambo hayajafanyika. Wewe amini tu ya kwamba hakika anatupenda, hakika tutafurahia yale yote ambayo ametuangazia, na tukuje tukimshukuru, tukijua ya kwamba inawezekana. Tusingojee ya kwamba tuone na macho ndipo tukuje tutoe shukurani. Angalia Paulo na Sila walikuwa kule gerezani, wamefungwa minyororo na milango imefungwa, lakini kule ndani hapo vile walikuwa katika hiyo hali, bado wangeweza kumtukuza Bwana, kunyosha mkono juu ya sifa na kusema asante Bwana, unatupenda, tuko uhai. Nasi tusingojee hadi mambo yafanyike ndiposa tukuje kutoa shukurani. Hata kabla hazijafanyika tuwe na imani ya kwamba yatafanyika, na tumtolee Mungu shukurani ukijua ya kwamba itafanyika. Mtoto wako anaenda kufanya mtihani, hata kabla matokeo hayajapatikana, njoo umtolee Mungu sadaka ya shukurani. Useme mwanangu anaenda kufanya mtihani, mjukuu wangu anaenda kufanya mtihani, nami naleta sadaka ya shukurani na mapema, nikijua utayaweza yale mambo ambayo unataka Mungu akutendee mema. Kwa vile anatuzingira na rehema zake na upendo wake, mtolee Mungu shukurani hata kabla uone Mungu akitenda. Yeye ni mwaminifu, atayatenda, tukiamini ya kwamba anaweza. Kuwa na imani na umtolee kabla ya kile unaomba iyafanyika, umwone Mungu akifanya, na inawezekana. Na jambo la tatu, kwa nini tukuje Jumapili kumtolea Mungu shukrani? Tuko na sababu nyingi, nimeangazia kidogo tu, kwa sababu anatutosheleza. He satisfies us, anatutosheleza. Ukisoma mstari wa 5 inasema hivi, Zaburi 103 mstari wa 5 inasema hivi: aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukaregezwa kama tai. Yaani huyu Mungu anatosheleza na mambo makuu, mambo mazuri, ya kwamba tukihesabu baraka zake hakika hatuwezi. Kuna mengine tutayasahau kwa sababu utaona umeyahesabu tangu asubuhi, unahesabu tu vile amekuwa mwema kwako, amekubariki, nguo inakutoshea vizuri, unakula, Unakunywa, unalala, unaota. Ukihesabu baraka za Mungu ziko nyingi. Kwa nini? Ni yeye anatutosheleza, na anatutosheleza na vitu vyenye ni za maana. Biblia inatuambia kwamba yale Mungu anatuletea sio tu kutuletea, lakini anatuletea mambo mema. Ukisoma kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo 1:17 inasema hivi: kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, kushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Yaani anatuletea kilicho mema. Hesabu vitu baraka ambazo ni mema katika maisha yako, ujue ya kwamba umepewa tu bure. Kuna huyu aliuliza Yesu ya kwamba nimefanya yale ambayo inastahili, kama ni kutoa fungu la kumi nimetoa, kama ni kuimba kanisani ninaimba, kama ni kutembelea wamefiliwa naenda, kama ni kutembelea wajane naenda, nafanya kile ambacho inastahili. Lakini akaambiwa, ndugu, bado kuna jambo moja, nenda uuze mali yako ulete usaidie maskini. Hapo alinungunika kidogo. Sijui wengine wetu hapa tunajua ya kwamba kile tulicho nacho si chetu. Ndiposa tunaambiwa leta tu kiasi fulani. Kile tulicho nacho chema si chetu. Sisi tumekabidhiwa tu tuitukuzwe tu. Ndiposa kila Jumapili mchungaji anainua mkono pale mbele anasema vitu vyote vyatoka kwako e Bwana.
Vilivyo vyako twakupa wewe,
Kanisa tuwe pamoja. Vitu vyako vyatoka kwako e Bwana.
na vilivyo vyako twakupa wewe.
Sasa ni kipi chako? Kama vyote vyatoka kwa Bwana, kwa nini tunungunike tukiambiwa tulete kiasi fulani, kiwango fulani ili tupokee baraka? Hakika ukigundua ya kwamba kile uko nacho si chako, kinatoka juu, utakuwa na shida ya kutoa, kwa sababu unajua nikitoa zaidi naye nitabarikiwa zaidi. Kwa hivyo utaendelea kutoa ili baraka iendelee kumiminika. Jinsi tunavyoambiwa ya kwamba baraka zinatoka juu, na sio tu baraka, lakini kile kilicho mema, kile kilicho kizuri. Hakika yale mazuri ambayo Mungu anatutendea si kwa nguvu zetu na si kwa sababu tumefanya mema, ni kwa ajili tu ya upendo wake. Anatutosheleza. He satisfies us with goodies. Na hayo yote ambayo anatupatia ni mali yake. Kwa hivyo tunaombwa tu kwa unyenyekevu na kwa upole, tukuje tumwabudu na mali ambayo ametubariki nacho. Chukua kiwango fulani uje nayo kanisani umbariki nayo, kwa sababu chote ni chake. La mwisho, namba 4, tumshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Wokovu tumepokea bure bure bure, bila kulipa chochote. Akatukomboa. Yale ambayo yangetupata kama tungekuwa katika dhambi ni mazito. Kuna wale wako na pesa, unapata Mombasa kuna nyumba 10, na hizo nyumba 10 hakuna watu wanaishi, kwa sababu anajaribu kuchanganya watu, msije mkajua leo amelala wapi, juu anatafutwa na madui kila kona, hana amani. Lakini sisi je, wapendwa, kwa sababu tulimjua huyu Mungu na tumekombolewa na tumeokolewa bure, tuko na amani. Walala saa zingine wasahau kufunga mlango, lakini utasikia tu asubuhi imefika, juu unajua hata hakuna mtu ananitafuta, nitalala tu nitaamka. Lakini wengine wanasumbuliwa usiku, hawawezi, hawana amani. Gharama ya dhambi ni kubwa mno mpendwa. Kama si kumjua huyu Yesu na kumkomboa sisi, gharama ni kali sana, tungeweza kulipa. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa wokovu ametupatia, ndiposa sisi tunaweza tukatulia. Jambo ikipatikana tunakaa chini kama wapendwa, tunaisuluhisha. Haya, kuna mambo haya, tukae chini. Mnaambiwa mali wazee wamekaa kuharibiki neno. Kama unamjua Mungu, tutakaa chini, tutayaongea na
Humjui Mungu, unapata watu wamekatana na panga, kuna wengine walifanyana vipi hadi polisi wakashika wako Makupa, lakini wewe umemjua Yesu. Kwa sababu ya wokovu unaweza ukasuluhisha mambo taratibu kwa upole kwa ajili ya wokovu ambao umepewa bure. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu wetu. Ukisoma kitabu cha Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 13 hadi 14. Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 13 hadi 14 nasema hivi: na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yetu, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa na kutushitika kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Ya kwamba kwa ajili ya wokovu kuna mambo sisi tulikuwa tumekufa tayari. Makosa yetu ambayo tuko nayo ingetumaliza, dhambi ingetumaliza. Tungekuwa wapi kama si huyu Yesu? Tungekuwa na jina kweli? Tungekuwa tunaweza fanya lolote kama si wokovu wa huyu Yesu Kristo? Lakini alitubebea huo mzigo, hiyo aibu alituondolea, yale makosa ambayo tulikuwa tunafanya akatusamehe. Ndiposa sisi leo tunasema hakika tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Hakika tutajitayarisha ili tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili angetuachilia. Kama si huyu wokovu hatungekuwa hapa. Kama si msalabani ambao alikufa ili mimi na wewe tuwe wazima, hakika tungekuwa hivi. Lakini kwa ajili ya upendo wake akafa msalabani, ndiposa leo tunajua wokovu, ndiposa leo tunajiandaa kusema ni asante Jumapili inayokuja. Lakini kuna wapendwa wanasema, mimi ningependa kushukuru, lakini ni vile mambo sijui ni gani haswa, hayo yote umetaja labda. Mimi hapana, naona bado wokovu, nipatieni muda, mimi ni mzima, sioni ugonjwa ingine, kuzungukwa naona tu niko sawa. Lakini kuna sababu moja itakufanya uwe na shukurani Jumapili inayokuja. Nikimalizia kitabu cha Wathesalonike mlango wa 5 mstari wa 18. 1 Thessalonians 5:18 inasema hivi: shukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tumepewa amri ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Mabaya yanafanyika, tushukuru. Mazuri yanafanyika, tushukuru. Kwa ajili tumeamuriwa ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Wakati maovu yanafanyika na mabaya yanafanyika, bado Yesu yu katika kiti chake cha enzi, na wakati itakapofika atatuteremsha. Kwa hivyo tuwe na sababu sisi sote, tusiseme hatuna sababu. Tafuta sababu ya kumshukuru Mungu. Tayarisha shukrani yako ya dhati. Nikiwa mtoto mchanga msichana, nilienda Catholic Primary School, Girls Boarding School. Na kila Friday tulikuwa tunaenda kupractice na sisters na brothers nyimbo za kupeleka sadaka. Kwa sababu Jumapili ikifika ni watoto kwanza wanatangulia. Tuna dance vizuri sana tukipeleka sadaka, alafu washirika wanatufuata. Jumapili ijayo mnajiandaa na nyimbo za sifa mkileta shukrani. Tujiandae na nyimbo za sifa tukijua kwa nini tunakuja kumshukuru Mungu. Yaani tuwe na furaha, tumwimbie Mungu. Ukisoma Zaburi hapo akimalizia kuanzia mstari 20 hadi 22. Yaani tumwimbie huyu Mungu, tumshukuru kwa yale ambayo ametufanyia. Nyimbo za sifa. Tunapoleta Shukrani zetu Jumapili. Imba hata moyo wako mtukuze Bwana. Hata kama mambo ambayo unatamani ifanyike bado hazijafanyika, tafuta nyimbo moyoni mwako, umwimbie huyu Mungu kileta. Anza kuimba ukiwa kwako, hata kabla hujafika kanisani, kwa sababu hiyo ni siku ya kutoa shukurani. Umepewa nafasi ya kutoa shukurani. Hiyo shukurani yako, tazama Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walikuwa pale ndani, lakini walikuwa na msifu Mungu. Mpendwa, ujuaje kama hiyo shukurani yako ndio itatoa hiyo pingu ya nyororo umefungwa nazo? Kuna wengine wamefungwa na minyororo, ni sadaka yako inangojewa hapa. Uletee Mungu sadaka yako, nyororo zianguke katika jina la Yesu Kristo. Yanawezekana. Toa shukurani kwa kile ambacho nataka Mungu akufanyie, na uamini ya kwamba inawezekana, na hakika itawezekana katika jina la Yesu Kristo mwana.
Makofi tena kwa ajili ya tusimame. Tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi.
Takatifu, akazaliwa, akateswa Pilato,
Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Na tuombe. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sehemu ya 21 ukurasa 26. E Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
E Bwana, umuongoze rais wetu,
Umpe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu,
na wateule wako kwa furaha.
Katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda,
kama miti iliyo kando kando ya maji, uijaze dunia yote.
Kama maji yanavyoijaza bahari.
Sala ya siku inapatikana katika ukurasa 558, Jumapili ya kwanza wakati wa Majilio. Tutasema sote kwa pamoja. Mwenyezi Mungu, utupe neema tuyatupilie mbali matendo ya giza na kujivika silaha za nuru sasa katika maisha haya yasiyodumu, aliyokuja mwana wako Yesu Kristo kwa unyenyekevu mkuu atuangalie, ili siku ya mwisho atakaporudi kwa utukufu wa enzi yake kuu, awahukumu walio hai na waliokufa, tufufukie maisha yasiyo na mauti, kwa yeye aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, sasa na hata milele. Amen. Tuchukue nafasi hii dakika moja tu tufikirie baraka za Mungu mwaka huu wote, jinsi amekuwa mwema katika maisha yetu, amekulinda. Wako wengi ambao hata sasa wako vitandani, amekupa afya njema. Wengi wameondoka, wamerudi walikotoka, Wewe bado Mungu ameendelea kukuhifadhi na ana nia na sababu katika maisha yako. Chukua nafasi kumshukuru tu Mungu kwa umbali ule ambao amekutoa na amekuleta. Zilivyo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu, kwamba una mali sifanye tamaa. Yesu ndiyo mali yako ya kufaa. Hesabu baraka za chini na juu, hazinunuliki kwa thamani kuu. Zilivyo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilivyo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Tushirikiane ombi hilo la 29, sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Wimbo wa sadaka ni wimbo 42.
Naomba mketi tafadhali. Haya, niliulizwa na dada Lilian kwamba kuna dada ambaye alikuwa anataka kutoa shukurani na familia ya kina baba kanisa. Tafadhali nawaomba kwa heshima mje mbele.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Siku hii ya leo tuko hapa kwa sababu ya kushukuru Mungu kwa makuu yake katika maisha yetu na katika familia yetu. Tarehe 3 ya mwezi huu ilikuwa ni siku ngumu kwetu, siku ya giza, wakati mpendwa wangu Baba Fideli alienda theater, tukaambiwa itachukua dakika lisaa moja na nusu, lakini ikachukua masaa 3 na dakika kadhaa, na hofu na wasiwasi ikaingia, lakini Mungu ni mwaminifu akamwezesha kutoka salama, na tukashukuru kwa sababu ya yale ambayo yalitendeka. Tulipopata discharge ya siku ya Jumapili, ikawa pia giza likatanda, kwa sababu insurance ilisema hatuwezi kulipa bili yote, tunalipa kiwango. Sasa hicho kiwango kingine kikawa ni tatizo, na ilikuwa ni jioni na ni Jumapili, signing hii ya hiyo agreement kwamba bili ilipwe pia ilikuwa ni ngumu, lakini Mungu ni mwaminifu. Kufikia saa 3 za usiku, marafiki wakawa wamesimama pamoja nasi katika kutukopesha pesa za kuweza kulipa ili kukamilisha hiyo bili ya hospitalini, na tukafanya hivyo. Saa 4:30 tukawa tunatoka Nairobi siku hiyo ya Jumapili kurudi Mombasa, na hata njiani Bwana akatulinda tukarudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hali hiyo, changamoto hiyo ya kutafuta ufadhili kwa hawa waliotufadhili kwa kulipa bili ya hospitalini, tulipoongea na Canon Presenter Reverend Richard Otieno kama chairman wa welfare, akasema basi acha tusimame pamoja, na akatengeneza wall, na katika wall hiyo mkanyosha mikono yenu, mkashughulika pamoja nasi. Hivyo basi tukaweza kurudisha fedha zile ambazo tulikuwa tumekopeshwa kwa sababu ya bili ya hospitalini. Mkaendelea pia kutushikilia kwa maombi, mkatutembelea nyumbani, mkaomba pamoja nasi. Tunasimama hapa mchana huu wa leo kusema kwamba Yesu ni Bwana, na hakika kwa sababu yenu tumeweza kusimama vile ambavyo tumesimama. Hatuna aibu tena ya madeni hayo, hatutakataa kushika simu, simu tutashika kwa sababu hatuna hofu na wasiwasi. Sehemu ambayo imesalia ni kidogo, 35,000, na tuna imani ya kwamba aliyetupatia 165 hata 35 pia atatupatia ili tukaweze kukamilisha yote kwa ajili ya Bwana. Kitu ambacho tunapenda kusema ni kwamba kwa maombi yenu, kwa mikono mlionyosha ili kutusaidia kutoka katika hiyo aibu, sisi hatuwezi kuwapatia kitu, lakini Mungu anayejua haja za mioyo yenu na yale ambayo mnayalilia, acha akawakumbuke kwa sababu ya kusimama pamoja nasi. Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. It's great coming back home. It's great coming back home. Nadhani wengi wenu ni karibu miaka 3 4 kama hatujaonana. Hata familia tukiona imeendelea kukua kubwa. Kwa majina mimi ndo Lawrence Sangale. Mimi na familia yangu na marafiki wangu tuko hapa kupeana shukrani.
Sababu ya baraka tuliyopewa. The last time I think mlituacha tukiwa na mmoja. Sasa hivi tuko na acting last born, ndio huyu nimembeba, na tunashukuru Bwana kwa yote. Umbali huo ametuleta, tunashukuru Bwana. Kwa miaka miwili mitatu wa sana sana tuko na nyinyi hapa kwa sababu ya tulihama, tuko saizi ya Kiembeni. So huwa tunashiriki SDA Kiembeni na mchungaji Wole mwenye tulikuwa naye hapa. Asante, nitapatia mke wangu angalau asalimie.
Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu tena. Venye mzee amesema ni vizuri kurudi nyumbani. Tulipotea kwa ajili ya kuhama, lakini roho yangu siku zote, hata nikienda Kiembeni, nikienda wapi, nimekuwa tu nikimwambia nyumbani ni nyumbani. Tumeenda, lakini huwa namwambia nikipata nafasi lazima nirudi nyumbani kwa ajili ya kuabudu. Na asubuhi ya leo tukielekea mchana, tunataka kumshukuru Mungu, ni mengi ametutendea tangu korona itokee, a lot happened. Na kuwa tumesimama leo kutoa ushuhuda na shukurani, kwanza ni kwa ajili ya Neil na kwa sababu ya Natalie, kwa sababu ni yeye alituwezesha tukabeba mimba miezi 9, akatulinda na balaa zote ambazo ibilisi alikuwa amesimama nazo. Katika siku Mungu alisimama, na ndio maana tuko hapa kumrejeshea shukurani na kusema asante, sisi na familia yetu yote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakutukuza kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Na ukiwa mwanzilishi wa ndoa katika bustani ya Edeni, ulimuweka Adamu mahali pale, lakini baada ya muda ukamwona kwamba anahisi upweke, na kwa sababu Mungu ukaona si vyema kwamba akae peke yake, ukamfanyia msaidizi wa kumfaa. Wapendwa hawa Bwana uliowaunganisha, na kwa sababu watoto ni baraka kutoka juu mbinguni, na tunapozipata ni zawadi, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mtoto huyu ambaye kama mamake anavyoshuhudia alikuwa katika tumbo kwa miezi 9, na Bwana ikakupendeza. Wakati Bwana kujifungua, mguu mmoja huwa uko kaburini na mguu mwingine huwa uko duniani. Lakini wema wako na uaminifu wako na neema yako Bwana ukawapa zawadi hii ambayo wanaifurahikia, na siku ya leo tunaifurahikia sote, maana umekuwa mwema na mwaminifu. Huku nje Bwana kunako baridi ya yabisi, mikono ya wanadamu, vijicho na wivu, tunamkabidhi mtoto huyu mikononi mwako kama ulivyotuahidi katika Mathayo 18:18 kwamba mtakachokilani katika ulimwengu wa dhambi hata mbinguni kitalaaniwa, na kile ambacho mnahitaji mkifungue tayari kitakuwa kimefunguliwa. Naitisha mamlaka na uweza kutoka juu mbinguni, naenda kinyume cha kila pingamizi za ukuaji wa mtoto huyu kwa aina yoyote ile, pepo wa kumfanya kulia kila wakati na kushtuka usiku na kukosesha amani Bwana hata wazazi wake, tunamkemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Macho mabaya ya wanadamu na mikono ambayo Bwana ni mibaya, tunakemea sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninanena baraka kwa mtoto huyu, ninanena amani kwa mtoto huyu, ninanena baraka kwa wazazi wake, nanena baraka Mungu kwa ajili ya nyumba yao. Kafungue madirisha na milango ya mbinguni, mtoto huyu akalelewe katika kito chako, akaendelea kukua katika hekima na kimo kwa utukufu wa jina lako. Nakabidhi wazazi mikononi.
Na ghala zao kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mwenyezi Mungu Baba unayeishi na kutawala milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye mwombezi wetu mkuu, Mungu wa baba yetu Abrahamu, Yakobo na Isaka, tunakupa sifa na utukufu, tunasema ni asante. Mtumishi wako Peter ninamleta mikononi mwako Bwana, umemfanyia makuu kama dada alivyoeleza mahali hapa. Wewe Mungu pamoja na mwanadamu, ulipokuwa nasi Yesu Kristo katika ulimwengu wa dhambi, kila mahali ulipotembea ulitenda mema. Yerusalemu ulitenda mema, Kapernaumu ukatenda mema, Judea na Samaria ukatenda mema. Na Mungu wa mbinguni, tarehe 3 ya mwezi huu ukamtendea mema mtumishi wako Peter na dada Dorcas. Ninawaleta mikononi mwako Mungu, nazidi kunena baraka katika maisha yao, nazidi kunena uponyaji kwa mtumishi wako, nazidi kunena amani katika nyumba yako. Nenda ewe mfalme wa amani, kafungue madirisha na milango ya mbinguni, Mungu ukaweze kurejesha Bwana, maana umesema kwamba vilivyoliwa na nzige kuna siku utarejesha. Ninanena amani na utulivu, ukamtie nguvu katika vifundo vya nyama zake kwa utukufu wa jina lako. Asante maana ninaamini utatenda. Asante maana ninaamini utatenda. Maana Mungu wa mbinguni, wale wako makumi alirudi mmoja, na Bwana ukashukuru. Wapendwa hawa Bwana nakutolea shukurani zao, kakubali kwa utukufu wa jina lako. Nenda ukaondoe maumivu yaliyobakia, nenda ukaondoe kila lote lililobakia. Utukufu na sifa wakupe wewe. Endelea kuwa Mungu katika maisha yao, endelea kuwa Mungu katika nyumba yao. Mungu wa mbinguni, wanayo matarajio, wanayo matamanio ya mioyo yao, wape kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Basi kabla hatujaombea sadaka, nataka pia tumkumbuke Janet Masai, yuko Mombasa Hospital. Na wale wote ambao wataweza kuwa wanapata nafasi pia wanaweza kumtembelea mahali pale. Lakini hata kabla ya hayo maombi, nataka clarification ya ibada za wiki ijayo. Labda zitachanganywa ama iko namna gani? Wycliffe? Zitakuwa tu moja moja. No, sio tutacommunicate, ni hawa watu wajue kabla hawajatoka hapa. Kucommunicate mimi nitawaona wapi hata niwapi? Basi pia tulikuwa na students kutoka Bishop Hannington na wamemaliza mhula, wanaenda nyumbani. Nafikiri itakuwa vyema kwamba tutaweza kutambua uwepo wao kwa huduma walizofanya ili waweze kutuaga wakienda kwa mhula unaofuata.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake na umbali huu ambao amenifikisha. Amekuwa mwaminifu katika kipindi chote ambacho tumekuwa pamoja katika kuabudu kanisani hapa. Nimefika mwisho wa placement yangu.
Tunaanza mtihani kesho, tunafunga Friday. Naomba salamu zenu kokote nitakapoenda kuabudu, nipeleke salamu zenu. Mungu awabariki na mbaki na amani ya Bwana.
Asante, asante dada Salome. Yule mvulana yupo kule. Na kabla sijasahau, wiki ijayo usije nikakuuliza kiboksi kiko wapi, ukasema huko kulikuwa na matanga kikapotea. Kila mmoja aje na hicho kiboksi. Kama hamtaki kuniona mbaya, kila mmoja aje na hicho kiboksi. Maanake niko na hayo majina, ninakutiki ndio naingia. Na nikifanya hivi nikisikia shilingi moja na kuregeshea kiboksi chako. Na ndivyo nitakavyofanya. Na ndivyo nitakavyofanya. Na hakuna mtu atanizuia kufanya hivyo. Nikifanya hivi nikisikia shilingi, haya chukua kiboksi chako na mashaka yako urudi nyumbani. Kwa sababu huo muda wote nimefundisha, hauwezi kuwa nilifanya kazi ya bure. Msiwe na mia katika hicho kiboksi. Hata kama ulikuwa slowlana, lakini msiwe na mia katika hicho kiboksi. Hati tufungue kiwe na 100, waenda nazo nyumbani ukanunue sukuma. Viboksi visisahauliwe tafadhali. Pia tutakabidhi familia ya Mama Stella Mjawasi kwa ajili ya kuondokewa na huyo mama, ili Bwana aendelee kuweza kuwafariji. Na jioni wale CBC nafikiri wataanza mtihani kesho, wataombewa na nafikiri ni mitihani mitatu sijui ni minne, CBC, Standard 8, Form 4, wote hao kutakuwa na hiyo shughuli ya kuwaombea jioni, ingawaje hata sasa tutaweza kuwataja. Basi kwa heshima tusimame tafadhali. Mwenyezi Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Asante, umekuwa mwema na mwaminifu tangu ibada zote, tangu saa 12. Na Mungu wa mbinguni, tunatamatisha ibada hii mchana huu wa leo. Na kupa sifa kwa ajili ya wapendwa hawa wazuri, Mungu wa mbinguni, wajakazi na watumishi wako waliojitoa kukutumikia wewe. Wakati na majira haya, Mungu, pia nataka nikumbuke familia ya mama yetu Stella Mjawasi ambaye umemuita mbinguni. Nakabidhi familia mikononi mwako ili neema yako na huruma zako Baba ziwe juu yako. Maana wewe umesema katika Yakobo 1:27 kwamba dini iliyo safi na nzuri sio na mawaa mbele za Mungu ni kwenda kuwatazama mayatima na wajane, kuwasaidia katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Washike mkono, maana wewe ndiye mfariji mkubwa. Wanyoshee mkono wako, wafute machozi yako ya kimbinguni, ya nje na ya ndani, kwa utukufu wa jina lako. Tunamkabidhi dada Janet Masai kule hospitalini. Mungu, wewe unamjua hata mahali pale alipo, unajua Bwana matatizo anayoyapitia. Mungu wa mbinguni unayeishi na kutawala milele, mudunge sindano zako za kimbinguni, maana madaktari wana mipaka katika kutibu. Wao kazi yao kubwa ni kutibu, nawe kazi yako ni kuponya. Namleta mikononi mwako ukamshughulikie Bwana mjakazi wako na wagonjwa wote mahali pale, ukawatoe utukufu na sifa wakupe wewe. Asante maana ninaamini utatenda Baba. Hata wagonjwa ambao wako nyumbani kwa kushindwa na gharama za kujisimamia kimatibabu, pia ninawaleta mikononi mwako ili ukawashughulikie Mungu, uwape uponyaji. Ninanena amani na utulivu katika maisha yao na nyumba zao kwa utukufu wa jina lako. Tunakabidhi Bwana watakaotihaniwa Bwana kuanzia kesho.
CBC wala standard 6 na hata na standard 8 na kidato cha 4. Tunawaleta mikononi mwako wanafunzi wetu wa Mtakatifu Luka na wale wengine. Baba, ukawakumbushe yale yote waliofundishwa, ukawape amani, waamini kabisa kwamba Bwana watafanya vyema katika mitihani hiyo. Tunaitisha mamlaka na uweza kutoka juu mbinguni, pepo wa hofu, pepo wa wasiwasi, kila miujiza, hata iwe ni mikono ya wanadamu ambayo inaweza ikawazuia wasiweze kutenda vyema, pepo wa kuwaletea vichwa kuuma wakati wa mitihani, pepo wa kuwaletea shida za tumbo wakati wa mitihani. Tunashika anga yenu shetani, tunakemea katika Mungu wa mbinguni, kaonyeshe mkono wako wa amani, uwaguse ukawatendee kwa utukufu wa jina lako. Tunakabidhi Bwana vipawa hivi vilivyotolewa na watu wako, watoto wako mikononi mwako. Baba wa mbingu na nchi, kama ulivyotuahidi kwamba msienende katika nyumba ya Bwana mikono mitupu, tunavibarikisha mikononi mwako. Fedha na dhahabu vilitoka kwako Bwana, ukatupa sisi, nasi tumetenga sehemu kwa utukufu wa jina lako. Bariki na kutakasa, bariki Mungu kila mmoja, kutana na haja na matamanio tuliyo nayo kwa utukufu wa jina lako. Ninanena amani kwa kila mmoja, nanena baraka za uzima katika kila mmoja. Mungu wa mbinguni, hata tunapofumkana ukubali tufumwe na baraka zako, lakini wewe usifumkane nasi mara tunapohitaji. Asante maana utatenda. Tunakabidhi Jumapili ya wiki ijayo ambayo tumejiandaa kukutolea shukrani zetu tangu Januari mosi hadi siku hiyo. Umetupa uzima. Wengi wamegonjeka, wengi wamepata matatizo mengi, wengi wamepitia ugumu wa maisha, wengi wamepitia maradhi na magonjwa katika familia, lakini Bwana umesimama pamoja nasi. Acha ukaendelee kuwa Mungu katikati yetu, acha ukaendelee kuwa Mungu katika kanisa letu, acha ukaendelee kudhihirika Bwana upendo wako mahali hapa, ili sifa na utukufu tukupe wewe. Asante maana tunaamini utatenda, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Tuseme neema kwa pamoja. Neema za Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele.
Amen. Asanteni sana kwa kuhudhuria na kushirikiana katika ibada hii. Mwende na salamu za upendo kwa familia na marafiki, na wimbo wa kufumukana ni wimbo 507.
Oh,